Ambayo nayo ni gazeti la Mwananchi, gazeti la Raia Tanzania, gazeti la Uhuru, gazeti la Nipashe, gazeti la Habari Leo, gazeti la Tanzania Daima. Kwa kuanza nianze na gazeti la Mwananchi ambalo lenyewe limeandika Chadema ya hofia maafa Dodoma, Mbowe asitisha mpango wa kuzuia mkutano CCM, ataka polisi iwaache viongozi wa Bavicha. India itangazia Tanzania neema. Tuangalie habari hii ambayo inapatikana ukurasa wa 4. Ujio wa waziri mkuu wa India Narendra Modi nchini umekuwa na mafanikio baada ya serikali ya India kusaini makubaliano sita ya kuisaidia Tanzania katika sekta ya elimu, afya, maji, viwanda, biashara na kilimo. Modi aliwasili nchini juzi usiku akitokea Afrika Kusini, ikiwa ni mwendelezo wa ziara yake ya kwanza barani Afrika ambapo ametembelea Msumbiji, Tanzania na Kenya. Akiwa Ikulu Dar es Salaam ambako alifanya mazungumzo na mwenyeji wake Rais Magufuli, pia alishuhudia utiaji saini wa hati sita za makubaliano ambayo yamefanywa kati ya serikali yake na Tanzania. Kasoro tisa zilizotibua kuunda katiba mpya, siku sita za mwandishi wa Mwananchi kuuza baa. Hii ni makala maalum ambayo inapatikana ukurasa wa 8. Samatta hana miezi 24 Genk. Hii ni habari ya michezo, tutaiangalia tutakapofika katika kurasa za michezo. Tulia asema kura za Ukawa kunitoa unaibu spika bungeni hazitatosha. Lori la kwepa magari manne la gonga mengine manne na kuua watu wanne Mbeya. Tuangalie katika ukurasa wa pili, kasoro tisa zilizotibua kuunda katiba mpya. Wakati Rais John Magufuli akitafakari jinsi ya kumalizia mchakato wa katiba mpya, kuna kasoro 11 zilizokwamisha kuandika mkataba huo mpya baina ya serikali na wananchi, kwa mujibu wa uchambuzi wa Mwananchi. Mchakato huo uliokumbwa na upinzani kutoka vyama vya siasa na wadau wengine ulikwama wakati ukiwa umefikia hatua ya kupiga kura ya maoni kuridhia mabadiliko ya rasimu ya katiba ambayo yaliyochekechwa na Bunge la Katiba. Tuangalie katika ukurasa wa 4 ambapo wenyewe umeandika Majaliwa wataka wawekezaji wa India waangalie utalii. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka wawekezaji kutoka India kujenga hoteli ili kukidhi mahitaji ya wageni wanaotembelea nchini. Majaliwa alibainisha hayo jana wakati akifungua kongamano la wafanyabiashara 50 walioambatana na Waziri Mkuu wa India Narendra Modi na wenzao waliopo nchini. Na hapa nanukuu, huduma za hoteli bado hazijatosha mahitaji ya watalii nchini, huku kukiwa na fursa nyingi za kumbi za mikutano, maduka makubwa na nyumba za kupangisha. Hayo ni maneno ya Kassim Majaliwa. India itangazia Tanzania neema. Katika makubaliano hayo, India imetoa msaada wa dola 500 milioni za Marekani sawa na trilioni 1.1 trilioni kwa ajili ya kusaidia utekelezaji wa vipaumbele vya serikali ambavyo ni elimu, afya, maji na kilimo. Akizungumza baada ya mazungumzo na mgeni wake, Rais Magufuli alisema Tanzania na India zimekuwa na uhusiano mzuri wa muda mrefu, na kupitia uhusiano huo nchi hiyo imekubali kuisaidia Tanzania katika sekta mbalimbali. Chadema ya hofia maafa Dodoma ni habari inapatikana ukurasa wa 5. Mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe ametangaza kusitisha mkutano wa vijana wa chama hicho kwenda Dodoma kuzuia mkutano mkuu wa CCM ili kuepusha maafa ambayo yanaweza kutokea. Badala yake, Mbowe amesema wataendelea kusaka haki ya kufanya mikutano ndani na nje ya nchi. Sambamba na uamuzi huo, chama hicho kimetaka viongozi sita wa baraza la vijana Bavicha wanaoshikiliwa na jeshi la polisi kuachiwa mara moja. Mbowe alitoa tamko hilo jana wakati akizungumza na wanahabari jijini Arusha katika mkutano wa mamea na wenyeviti wa halmashauri 18 zinazoongozwa na Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa. Sababu za kusitisha, Mbowe alisema wamewataka vijana wa Chadema nchi nzima ambao walianza kujiandaa kwenda Dodoma kuisaidia polisi kuzuia mkutano huo wa Julai 23 kutokwenda kwa sababu polisi wamepewa maagizo ya kuwapiga na kuwajeruhi, hivyo wao hawataki kupambana nao. Apinga tamko la Mwigulu. Kuhusu tamko la waziri wa mambo ya ndani Mwigulu Nchemba kuhusu mikutano hiyo, Mbowe alisema hakulielewa tamko hilo la rais kwa mikutano ambayo imezuiwa ni ya hadhara na maandamano na si ya ndani. Alisema mikutano ya ndani ya chama hicho imezuiwa kwani Chadema wilaya ya Kahama walikuwa na mkutano wa ndani wa uchaguzi ambao umezuiwa. Alisema mkutano wa ndani na wabunge wa Chadema mkoani Shinyanga ulizuiwa na pia mahafali za vijana wa vyuo vikuu wa Chadema. Tulia asema kura za Ukawa kunitoa zitatosha. Naibu Spika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson amesema hoja ya wabunge wa Ukawa kutaka aenguliwe kwenye wadhifa huo inafanyiwa kazi na kamati ya haki, maadili na madaraka ya bunge ambayo hapo itaridhia itarejeshwa bungeni kupigiwa kura ambazo hata hivyo hazitatosha kwa uchache wao. Na habari picha inaonyesha Waziri Mkuu wa India Narendra Modi akikagua gwaride lililoandaliwa kwa heshima yake wakati wa mapokezi kwenye viwanja vya Ikulu jijini Dar es Salaam. Habari picha kama unavyoweza kuiona kwenye kurasa wa mbele wa magazeti hili la Mwananchi. Gazeti la Raia Tanzania lenyewe limeandika uhaba wa mafuta ni hujuma, kampuni kubwa zadaiwa kuyaficha kusubiri bei elekezi. EWURA yasema msiwe na hofu, msiweke ndani madumu ya petroli. Wizi fedha za umma SMZ kigugumizi. Kadi za mwendokasi 2000 tu, mwisho matumizi tiketi za karatasi Julai 30. Watumishi kukatwa 30,000 za madawati, wanunuzi wa pamba wa Goma. Ukurasa wa 3, posho za vunja kikao cha madiwani katika hali isiyo ya kawaida. Kikao cha baraza la mamlaka ya mji mdogo wa Maswa mkoani Simiyu hivi karibuni kilivunjika baada ya wajumbe wake kudai malimbikizo ya posho za vikao vya miezi 7 bila kulipwa. Haya yalibainishwa na mmoja wa wajumbe baraza hilo ambaye hakupenda kutaja jina lake gazetini, ambapo alisema kwa muda mrefu amekuwa akihudhuria vikao kwa mujibu wa sheria bila malipo yoyote, huku kukiwa na madai kuwa halmashauri ya wilaya ya Maswa haina fedha za kulipa posho. Wakazi Msigani Kwembe wadai vizimba vya maji, serikali yatakiwa kuandaa mtaala SDG. Kadi za mwendo kasi 2000 tu. Mradi wa mabasi yaendayo kasi jijini Dar es Salaam, UDART wanatarajia kusitisha mfumo wa kutumia tiketi za karatasi kwa watu wazima ifikapo Julai 30 mwaka huu. Hatua hiyo imekuja baada ya mfumo wa tiketi wa sasa kuonekana kuwa unaongeza foleni za abiria katika vituo vya mabasi hayo, ikiwa ni pamoja na uwepo wa changamoto zinazojitokeza wakati wa ukusanyaji wa tiketi hizo baada ya kutumika. Haya yalisemwa jijini Dar es Salaam jana na mkurugenzi wa mtendaji wa UDART David Mgwasa alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari. Mgwasa alisema wamefikia uamuzi huo huku wakiwa tayari wamepunguza bei ya uuzaji wa tiketi hizo kutoka 5,000 hadi shilingi 2,000 kama promotion. Gazeti la Uhuru ukweli daima lenyewe limeandika India kuinufaisha vilivyo Tanzania. Maeneo Tanzania ambayo itanufaika ni mikataba mradi wa maji Zanzibar, mradi wa maji Dar na Pwani. SIDO Tanzania kushirikiana na shirika kama hilo la India katika uanzishaji viwanda vidogo vya kati, kuimarisha teknolojia ya mawasiliano ya habari kwa kutoa mafunzo na vifaa, ufungaji vifaa vya tiba vya saratani katika hospitali ya rufani ya Bugando, kusaidia ujenzi wa viwanda vya dawa na vifaa tiba, kusaidia katika ujenzi wa viwanda kwa ajili ya kuunganisha pikipiki na magari kutoka India. Lakini kuna soko la uhakika la mazao aina ya choroko na dengu bila kuhusisha madalali. Habari nyingine nasema Dr. Tulia afunguka, azungumzia wapinzani kutoka bungeni na mkataba wa Rugumi. Ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa 4. CCM Zanzibar yataka mikataba mali za chama ipitishwe kisheria. Serikali yawakaribisha wawekezaji kwenye mashamba ya viwanda. Dr. Kebwe awatumbua maofisa wawili wa mifugo. CCM yawataka vijana wake wasomi kuwa na utii pamoja na nidhamu. Habari picha, waziri mkuu wa India Narendra Modi akiwa na mwenyeji wake Rais Magufuli akisalimiana na wananchi alipowasili Ikulu jijini Dar es Salaam, ikiwa ni kama siku ya mwisho ya ziara ya kiserikali ya siku mbili nchini. Habari picha kama inavyoonekana katika kurasa wa mbele wa gazeti hili la Uhuru. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe limeandika mgeni njoo wa Tanzania wapone kiuchumi, India yakubali bodaboda bajaji kutengenezwa nchini sasa kushuka bei. Lori la ua la jeruhi wanne wamefariki na wengine 27 kujeruhiwa baada ya lori lililokuwa ni kama habari ambayo inaendelea ukurasa wa 5. Vihunzi vitatu pinzani kuelekea uchaguzi 2020. Viongozi sita wa BAVICHA kortini leo. Wadau wa mpinga Kamanda Sirro. Wadau wa usalama wa raia na mali zao wamepinga wito uliotolewa katikati ya wiki iliyopita na kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Sirro. Mwisho wa tiketi dati mwezi huu. India yakubali bodaboda bajaji kutengenezwa nchini. Viongozi wa BAVICHA mahakamani leo, akiwemo Patrobas Katambi, Julius Mwita, George Tito, Edward Simbeye na Joseph Kasambala. Mdau wa mpinga Kamanda Sirro, vihunzi vitatu pinzani 2020, lori la ua wanne kujeruhi 27 Mlimani. Habari picha ni Rais Magufuli akipiga ngoma pamoja na mgeni wake Waziri Mkuu wa India Narendra Modi Ikulu jijini Dar es Salaam. Habari picha kama inavyoonekana katika ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti hili la Nipashe. Habari Leo lenyewe limeandika moto wateketeza madarasa 9 Lindi Sekondari.
Waziri Mkuu India aleta neema nchini. India kutoa mkopo nafuu kwa takribani shilingi trilioni 1. Mikataba ya viwanda, kilimo, afya, maji yasainiwa. Tiketi za karatasi mabasi ya haraka mwisho Julai 30. Wawili watumbuliwa. Rasi Morogoro ameagiza maofisa mifugo wawili wa halmashauri ya Malinyi kusimamishwa kazi. Wito kwa Waislamu, waumini wa dini ya Kiislamu wametakiwa kuendelea kuhubiri amani na upendo kwa faida ya taifa. Serikali yashiriki msiba wa watu 9 waliozama Ruvuma. Meneja kiwanda cha biskuti akutwa amekufa. RC ahidi kuondoa mgogoro wa ardhi. Habari picha ni Rais John Magufuli na Waziri Mkuu wa India Narendra Modi wakipiga ngoma ya asili Ikulu Dar es Salaam baada ya waziri huyo kuwasili nchini kwa ziara ya kikazi. Gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu lenyewe limeandika Mboya iokoa CCM, awazuia Bavicha kwenda Dodoma, mwenyekiti Arusha achangisha milioni 5. Ubabe wa Dr. Tulia, habari kamili ni ukurasa wa 4. Magufuli agomea kimombo. Rais Magufuli amegoma kutumia lugha ya Kiingereza wakati wa wadhifa ya kitaifa kumkaribisha Waziri Mkuu wa India Narendra Modi katika ikulu ya Rais Magufuli. Akizungumza katika hafla hiyo, Rais Magufuli alisema ameamua kutumia lugha ya Kiswahili ili kukuza lugha hiyo. Abiria wataabika Ubungo ni habari inayopatikana ukurasa wa 2. Ajali ya ua wanne Mbalizi. Elizabeth Mayenga fariki dunia. Ajali ya ua wanne Mbalizi, abiria wataabika Ubungo. Ni abiria waendao mikoani wakiwa mwanafunzi wamejikuta wakikata tamaa baada ya kutaabika kwa siku nzima bila kupata usafiri katika kituo cha mabasi yaendayo ya mikoani na nchi jirani Ubungo jijini Dar es Salaam. Tanzania Daima ilifika katika kituo hicho jana na kukuta idadi kubwa ya wasafiri hao ambao waliamua kukaa na kusubiri usafiri huo bila kuwa na matumaini. Walikuwa katika eneo hilo kulalamikia kukosekana kwa mabasi hayo. Pia walalamika baadhi ya kampuni za mabasi kuamua kupandisha nauli za safari hizo. Kadi za ULAT sasa 2000, Mboya iokoa CCM. Ubabe wa Dr. Tulia, madai ya kulinda maslahi ya CCM. Hii ni makala ndefu kabisa ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 4. Na mtazamaji, na sasa tuangalie habari za michezo. Nikianza na gazeti la Mwananchi, Ureno wafalme wapya Ulaya, kocha Azam atangaza siku 15 hatari, Mkude hajaribu bahati Sauzi. Ni wakati Simba ikianza kambi mkoani Morogoro kujiandaa na ligi kuu. Kiungo Jonas Mkude amekwenda Afrika Kusini kufanya majaribio katika klabu ya Mpumalanga Black Aces. Timu hiyo inayoshiriki ligi kuu ya Afrika Kusini inashika nafasi ya 4 katika msimamo unaoongozwa na klabu ya Bidvest Wits iliyocheza na kutolewa na Azam msimu uliopita kwenye mashindano ya kombe la shirikisho la soka Afrika. Chanzo kutoka ndani ya klabu ya Simba kilisema kuwa endapo Mkude atafuzu majaribio atachukuliwa na klabu hiyo yenye maskani yake uwanja wa Atlanta Park, lakini imekuwa ikitumia uwanja wa Mbombela. Kocha Simba awapa wiki 4 wageni. Karushi azindua zifu 19, umilionea watua kwa Watanzania 7. Salakiki ampa ushauri Nape Nnauye. Hivyo Kavumbagu watemwa Azam. Marco Materazzi akumbukwa kichwa alichopigwa na Zidane. Eliza kuagwa leo da. Mwili aliyekuwa mwandishi mwandamizi wa habari za michezo na burudani gazeti la Majira Elizabeth Mayemba aliyefariki juzi jijini Dar es Salaam utaagwa leo kabla ya kusafirishwa kwenda Morogoro kwa mazishi. Eliza alifariki akiwa njiani kuelekea hospitali ya Amana baada ya kuanguka ghafla akiwa nyumbani kwake Tabata jijini Dar es Salaam. Simba watimkia Morogoro, Elizabeth Mayemba hatunaye. Ni habari inapatikana ukurasa wa 23. Cannavaro asema tutafia uwanjani. Wachezaji wa tennis wakwama, kozi kikapu imalizika, lakini kuna habari inasema TFF ukiweka sawa Stand United, kocha kunwa na wageni Azam, Man United ya mkomalia Pogba. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe limeandika Simba yabakisha wa kimataifa pekee. Kocha wa Simba Joseph Mo amesema kwa usajili wa wachezaji wa ndani kwa kiasi kikubwa umekamilika na sasa anaangalia wachezaji wa nje watakaotumikia timu hiyo. Pluijm afungua sakata la kesi, ashauri busara zaidi itumike kutatua sakata hilo ili kumpa nafasi mchezaji huyo kucheza. Kibakuli sema muogo mchungu alinipachika jina. Cannavaro asema tutawaziba mdomo Jumamosi. Da Stars ya Takata mpira magongo.